And I think we played well offensively and defensively, because this game it was between the two teams with best attacking in the league. And about the kind of game, you need just to be very good defensively, because us and Yanga, we have big abilities to score anytime. And my players were very, very good today, especially Adolf and Yaya. They succeed to block the central zone because it's the zone favorite for Yanga about their game. And we needed just to be very, very strong in this side and to push them to play in the flank. And after that, they try to cross. And about the cross, we have a good center back to defend well in the kind of situation. And yeah, we need after you have your plan, you need to have a little bit chance also. And we have it today, Alhamdulillah. Congratulations for the player, congratulations for the leaders, and especially for our fans, because the kind of game you need to play for your fans.
How do you comment to the performance of Feisal Salum Toto?
It was good today. It was good, like the other game. And he's a big player. He's a big player with a good mentality, and he has a big gap to continue his progression. And me and my staff, we are here to help him and to help the other players to continue their progress.
Today, no playing the Prince Mpumelelo Dube. How do you comment to the Miss Prince Mpumelelo Dube?
No, I don't have comment about this. I stay focused with my team and the player available to play with me, with my team, to defend our team. And I don't have time to comment the player who not with me. No, I don't have time.
Tell us the fans of Azam FC to racing to Champions League, to Premier League.
The favorite, it's Yanga. The favorite in the championship, it's Yanga. We are the challenger, and we need to be a good challenger. So we need to continue to stay focused and to fight. The football, it's something strange sometimes. Everything can happen. We need just to stay focused and to continue our work, our progress. We win against Yanga, but it's not 6 points, it's just 3 points. As a result, when we win, you have a 6 point. So it's not 4 or 5 points, it's a 3 point. We take it, we continue to move.
Thank you, coach.
Thank you.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mgumu mgumu tangia tumeona wiki moja kabla vikao vingi. Kwa hiyo kuna mikakati ambayo ilikuwa imeandaliwa. Moja, kutuzoofisha kuelekea game yetu ya nusu finali. Umeona leo wachezaji wengi wa Azam walikuwa hawachezi football, walikuwa wanacheza sana rafu. Yaani ilifika muda mimi nilikuwa namuelewa Mwalimu Gamondi walivyoenda mapumziko kwamba jamani, wachezaji mrelax, tuna game kubwa. Kwa hiyo hii game tuichukulie tu namna ambavyo wapinzani wanakuja kutuharibia basi, yani tusitumie tena energy kubwa, kwa sababu kipindi cha kwanza umeona Yanga tulijaribu kutengeneza nafasi nyingi sana, haikuwa upande wetu, lakini tulikuwa tunacheza ule mpira ambao unaitwa fair play, lakini wao ilikuwa sio hivyo. Yani rafu ya nani ya Pacome, umeona rafu ya yao, walikuwa wanachagua wale wachezaji muhimu ambao ni injini ya Yanga hususan kwenye maeneo ya shambulizi, ndio ambao wanaenda kucheza rafu na rafu nyingi sana. Sema tu refa naye alikuwa labda anachezesha kwa maelekezo, basi sasa tunafanyaje? Kwa hiyo matokeo ambayo tumeyapata tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajipanga katika michuano ambayo inakuja.
Kutoka kwa Pacome Yanga yote ilisambaratika.
So ilisambaratika. Unajua katika mfumo wetu lazima tuangalie ni wachezaji gani ambao wana uwezo wa kwenda kufanya matokeo mazuri sana. Pacome kwa Yanga ni kama vile anajua namna ambavyo Mwalimu Gamondi anahitaji timu yake icheze. Ndio maana umeona yani kuna kazi kubwa sana ambayo Aziz Ki alikuwa anaifanya akiwa peke yake, tofauti akiwa na Pacome. Pacome anaweza akachukua mali akaenda, wauliza kina National Al Ahly, wauliza kina Belouizdad, uliza mechi nyingi kubwa. Pacome alikuwa ni engine ya kutengeneza magoli, lakini umeona tangia ametoka yeye alikuwa hamna mtu ambaye anaweza kuchukua mpira na kwenda mbele, lakini si kama hawezi. Tayari walikuwa wanaogopa hofu ile ya kuumia, kwa sababu akili ya wana Yanga ni kwenda hatua nusu finali.
Unazungumziaje Feisal? Amefunga bao, amekuombeni msamaha, lakini wana Yanga ni kama hamuutaki, mliukataa msamaha wake. Kwa nini mmeamua kufanya vile?
Feisal amejua ameikosea sana Yanga kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ameitumia mechi hii kuturudishia msamaha, lakini hakuchagua njia nzuri. Yaani wanangu unatukanda goli la pili alafu unatuomba msamaha. Yaani ni jambo ambalo kimichezo unaweza ukamuelewa, lakini sisi wandeo wenye timu yetu tunasema kwa nini usichague siku nyingine ukaleta press ukatuomba msamaha? Unatuomba msamaha unatufunga ndugu yangu, pointi tatu zinaondoka. Kwa hiyo sizungumzii vibaya, lakini kwetu sisi wana Yanga bado tumepoteza pointi kwa pointi 4 ni pointi nyingi sana. Yaani kwa Simba jinsi ilivyo, hata ingekuwa pointi 1 bado ni pointi nyingi sana. Kwa hiyo cha msingi tusiondoke katika reli. Mechi ya Mamelodi ni mechi kubwa sana. Yaani ukiwaangalia wachezaji wengi wanaifikiria mechi hiyo. Aucho anafanya mazoezi mengi sana kwa ajili ya mechi hiyo. Ni mechi kubwa sana ambayo inatupeperushia vizuri bendera yetu. Kwa hiyo kwa matokeo ambayo tumeyapata, Azam sio timu ndogo, ni timu kubwa of course, lakini leo walikuja na mikakati yao. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumeelewa nini ambacho tunakihitaji, basi tukaondoka katika mtego, kwa sababu walikuwa wanatulazimisha tucheze mpira wa nguvu, wazidi kutuharibia wachezaji wetu. Wao hawana cha kupoteza sasa hivi. Wakiishia nafasi ya 3 sawa, wakiishia nafasi ya 6 sawa, hawako klabu bingwa, hawana michuano yote mikubwa. Kwa hiyo ilikuwa kwao tukiwaumiza wachezaji wa Yanga wanakuwa na faida kubwa sana. Kwa hiyo na sisi tukaona kuumia kwa Pacome, kuumia kwa Yao Yao inatosha, sio akatuvunjia tena timu nyingine, timu nzima tukashindwa kwenda kucheza katika mechi zinazokuja.
Wamefurahi.
Wakina nani?
Kuna watu wamefurahi baada ya alama kupungua pale.
Sasa unapunguza alama, mimi na wewe bado hajakutana mwezi wa 4. Yaani mwezi wa 4 itakuja labda kama Yanga tushaingia nusu finali, yani kila kitu kishajulikana, tunarudisha hasira zetu, saba zinaenda kusimama pale pale. Kwa hiyo acha twende South. Tukirudi watatueleza zile tano zao. Na hii ni kipolo kwa Azam, tunamsubiria katika raundi ambazo zinakuja, hususan katika msimu ujao. Atatueleza tu. Yaani uzuri wa Yanga ukimfanyia jambo hapa lazima ataliweka moyoni. Wamuulize Belouizdad, waulize timu nyingi za South Africa, waulize wale akina nani wale IF, muulize yule kwa timu moja inatoka Nigeria wale ambao walitufungaga Rivers. Kwa hiyo namna ambavyo Yanga unaifanyia itarudi tu. Yaani Azam wa msimu unaokuja wana tano zetu. Sasa hivi wametukuta tu kipindi kibaya ambacho tuna game kubwa na Mamelodi, ila tunakuja msimu ujao tunakuja, then tutajuana vizuri.
Shukrani Baby Mary, wote wapo.
Poa poa mzee.
Dr. Mohamed. Baby Mary, mambo.
Poa kwema.
Mbona umefurahi sana?
Ah, nimefurahi, sio mchezo.
Siku hizi kwa Azam
Ah, mambo mazuri. Ah, Azam sisi ndugu zetu wale. Kwanza kuzingatia tunatumia uwanja wao ule kama uwanja wetu wa nyumbani, ni kama ndugu tu si kwetu. Yeah.
leo mlikuwa mnashangilia ndugu zenu.
Yeah, leo tuko tunashangilia ndugu zetu Azam akiwa kwenye mechi yake ambayo ni ya muhimu sana. Muda mrefu alikuwa ni mteja mbele ya Yanga, lakini mwisho wa siku Dube kaondoka Azam, kafunguka, kaachia uhuru na uhuru ukapatikana. Leo hii hatimaye katika dimba la Benjamin Mkapa ameweza kupata pointi 3 ambazo ni muhimu sana.
Unazungumziaje goli la